Ila hutenda vitendo, ishara zao ni fiti, zenye ujumbe mapendo, wengine hawasikii sauti hata vishindo, mahitaji maalum, silaha na maumbile, tusione tofauti, pasi na uwezo mwema, kila mtoto na kasi apewe nafasi njema, elimu malezi pisi, viwe ni daraja jema, mahitaji maalum, silaha na maumbile, jamii simama kweli, kwa upendo na heshima, si huruma ya kweli, bali vitendo hekima, anahitaji halali, baraka nayo neema, mahitaji maalum, silaha na maumbile, mahitaji yao sawa, hakika yatambulike, kila kitu kiwe sawa, ndoto zao wazifike, wafundishwe kwa usawa, chumba safi kisafike, mahitaji maalum, silaha na maumbile. Machache tumeyasema, yapo mengi tumesaza, nanyi wazazi simama, ushirikiano kuza, walimu nao ni wema, jumuisho waikuza, mahitaji maalum, silaha na maumbile, wazazi nao walezi, tusiwafiche watoto, haki zao ziko wazi, wapate pasi majuto, Mola kafanya ujuzi, kuwaumba kwa uzito, mahitaji maalum, silaha na maumbile.
Afisa utamaduni, kuna mkuu wa shule, kuna afisa elimu kata, kuna mwenyekiti wa kamati ya shule, kuna mwakilishi wa diwani Soni, kuna walimu na wanafunzi wote. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, kwa majina naitwa Gotibu Mpete, ni mwakilishi wa meneja kutoka tawi la NMB Bumbuli. Tulipewa nafasi ya pekee kabisa kuweza kuja kushiriki nanyi katika kukabidhi hivi vifaa ambavyo vinaenda kusaidia walimu pamoja na wanafunzi ambao wana mahitaji maalum. Kwa kweli mimi imenigusa. Najua muda mwingine mazingira ambayo tunafanya kazi hatukutani sana na watu wenye uhitaji maalum. Kwa hiyo unakuwa ufahamu sana, walau unakuwa unasikia, lakini ukifika kwenye maeneo unapata uhalisia. Ni mara chache huwa tunapata baadhi ya wateja ambao wanakuja benki ambao wanakuwa hawaoni, lakini nyuma yake mchakato mzima wa kuweza kuwafanya waweze kutambua zile fedha, maana kuna watu wanaofanya hiyo kazi, si ndio? Kwa hiyo na hawa watu ili waweze kufanya kwa ufanisi zaidi, maana kuna vitendea kazi. Bila vitendea kazi hawawezi kutimiza hilo jukumu. Kwa hiyo mimi napenda kutoa tu hamasa na pongezi kwa wale wote ambao wameguswa wakaweza kutoa michango yao kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wahitaji. Lakini pia iende kwa kila mmoja aone kwamba hawa watu bado ni watu ambao wanatakiwa kupata stahiki kama za watu wengine. Sasa hakuna namna yoyote ile, lazima kila mmoja wetu achukue, anasema aibebe kwamba hii inanihusu mimi pia, ili tuweze kuwasaidia. Sababu sisi tunafurahia wanapofika mfano kwenye maeneo ya fedha, mabenki, wakija tayari wanaweza kutambua hizo tofauti. Kimwambia ni 10,000 anatambua, haoni, lakini akishika anatambua. Sasa ili tuendelee kuwa na wimbi kubwa la watu ambao wanakuwa na uwezo kuelewa hivyo vitu, maana hakuna namna tutoe misaada, yani tutoe michango. Endapo tutakapokuwa tunasikia kuna uhitaji sehemu fulani, basi tusisite, Tuweze kujitolea sehemu fulani ya kile kipato ambacho tunafanya nini, tunakipata, ili tuweze kuendelea kuwapa yale mahitaji wanaoyahitaji. Mimi nami nitaahidi kitu, maana nimesikia hapa kwamba kuna uhitaji bado, zoezi halijakamilika, si ndio? Sasa hii nitatoa mimi kama mimi, lakini nitatoa kiasi kidogo tu, shilingi 95,000. Nadhani naweza nikapata wadau wengine ambao watachangia changia mpaka tuweze kupata kiti. Nadhani naweza kupata wadau wengine ambao wataweza kuchangia tukakamilisha kupata kiti. Sasa nisiongee sana kwa sababu ya muda, nadhani twende moja kwa moja sasa kwenye kukabidhi, lakini niwashukuru sana walimu ambao wanatekeleza hilo jukumu. Mungu awabariki sana jamani, kwa sababu hiyo ni kazi ngumu, lakini nadhani ndio kazi yenye heri. Mimi naamini katika kazi hapa duniani, yaani kazi ya walimu aisee imebarikiwa. Nawaambieni tu, kwa sababu ni matokeo ya mchakato mzima wa kila kitu kinachofanyika ni walimu. Yaani mwanzilishi ni mwalimu. Wanasema mwalimu wa kwanza ni mzazi na tena ni mama. Huyo ndio mwalimu wa kwanza kabisa, si ndio? Baada ya hapo nadhani mnapokea katika wale walimu ambao wanafundisha ni hawa ambao tunaenda kuwapata sasa katika maeneo ambao tunakuwa tunahitaji tuongeze maarifa. Mnafanya kazi kubwa sana kutuandaa, kubwa sana. Hasa hasa nikija kuangalia sasa kwenye upande kama huu wa watu wenye mahitaji maalum, ni sehemu ambao kwa kweli Mungu awabariki sana. Yaani kazi kidogo ambao kweli inahitaji moyo. Yaani si kazi tu rahisi. Naongea haya kwa sababu sisi tunakutana tunapokuja kuhudumia, akija mteja mwenye mahitaji maalum, kwa sababu sisi hatufundishwi. Yaani nadhani huko benki ifike muda waanze na sisi kutufundisha. Huwa tunapata changamoto ya namna ya kumhudumia. Tunamhudumia, lakini kwa sababu hakuna kitengo ambacho kinafundisha namna ya kuweza kumhudumia mtu anapokuja mwenye uhitaji kama huo. Kwa hiyo mimi nadhani walimu, fanyeni kazi na sisi tutaendelea kutoa mapendekezo, kwa sababu hawa wateja huwa tunawapata, sio tuwapate, lakini namna sasa kuwahudumia sisi wenyewe not hivi mimi kiniambia niishi, kwa sababu nimezoea kukuona kwa macho. Nilikuwa namwambia hapa afisa elimu, kaambia ni sisi tumezoea tu kwa sababu tunaiona kwa macho tu, lakini ukiniambia ni tofautishe hivi kwa kushika siwezi. Sasa hii ni taaluma inahitaji lazima upate kutoka darasani, yaani huwezi ukaiokota tu. Umeona? Sasa nyinyi mnaweza kuwafundisha na wanaweza kuelewa.
Patia vifaa hivi, tuna imani vitakuja vingine zaidi ya hivi. Lakini pia nitoe shukrani nyingine za dhati kwa mwajiri wetu. Kwa kweli mwajiri wetu baada ya kupata changamoto za watoto wenye mahitaji maalum aliguswa, akaona kwamba umuhimu wa elimu kwa hawa watoto wenye mahitaji maalum. Hakuwaacha nyuma, akakaa na afisa elimu maalum kwamba kitu gani wakifanya. Baada ya kupelekewa mahitaji mengi, akaambiwa kwamba kuna watoto ambao hawawezi kufika shuleni kwa urahisi mpaka labda mzazi ambebe apate msaada kupitia kwa mwingine. Basi akaguswa, akasema tuanze na hawa ambao wana changamoto ya kufika shuleni kwa urahisi. Akaamua kutoa viti mwendo hivi kwa watoto hao. Lakini mwajiri huyu akawashawishi na wakuu wake wa idara. Basi mkuu wa idara husika ambao ndio elimu akasema, na mimi nimeguswa na watu wangu katika idara yangu, na mimi basi natoa kiti kimoja kwa watoto hawa. Lakini pia akasema zoezi hili sitalifanya mimi la kwenda kugawa hizi zawadi, nitamwalika mtu rasmi aende akafanye zoezi hili ambaye ni meneja wa NMB. Meneja naye akasema, mimi nitaendaje kugawa vitu hivi hivi hivi? Basi na mimi naguswa, nawapa kiti kimoja cha mtoto mmoja kati ya mahitaji ya watoto 18 aliyopelekea. Kwa hiyo basi Tumeona kwamba kuna watoto wetu ambao watapata urahisi wa kufika shuleni. Lakini si hao tu, idara ya fedha ambao ndio wana maandalizi ya hizi fedha zote kutoka mpaka tukanunua viti mwendo, wakasema, wakamwambia mwajiri, na sisi tumeguswa, tutakuchangia kiti kimoja. Ndio maana viti hivi vikaweza kufika hapa, pamoja na wadau wengine ambao wameahidi kuweza kutusaidia katika watoto wetu hawa wa mahitaji maalum. Kwa kweli tuwashukuru na tuwapongeze kwa dhati kwa hichi walichokifanya. Lakini pia niweze kusema kwa kaimu meneja NMB, inawezekana uhitaji wetu usiishie hapa. Shule hii ina mabweni, tumejengewa mabweni na serikali, lakini watoto watakuja kutoka sehemu mbalimbali kusomea hapa. Uhitaji wetu hautaishia hapa. Tunaweza tukakwambia meneja, siku nyingine tunahitaji watoto wetu mablanketi yameisha, tuomba tusaidie, mashuka na vifaa vingine. Kwa hiyo tunaomba afikishie meneja salamu zetu, mwambie kwamba uhitaji wetu hautaishia hapa, tutaendelea kumuomba zaidi. Mwisho kabisa, kwa wadau wengine ambao wamejitolea kuchangia, ambao madam amesema ameahidi lakini bado tuna imani ataleta, basi na yeye tumuombee ili aweze kutekeleza. Lakini na mwakilishi wetu hapa naye tumuombee aweze kutekeleza, na wengine wote watakaoguswa pia waendelee kutuchangia kuweza kutekeleza swala hili, watoto wetu hawa, hili tatizo liweze kupungua. Basi kwa haya machache naomba nisiongee sana, nikaribishe na mwingine aweze kuongea.
Tunawaomba hivi vifaa vitunzwe na tuhakikishe kwamba vinatumika kwa matumizi ambayo yamekusudiwa. Tuwasaidie sana kuhakikisha kwamba vitu hivi vinatunzwa kwa uangalifu, vinatumika kwa matumizi ambayo yameagizwa ili viweze kudumu na viweze kufikisha lengo ambalo serikali imetazamia. Kwa kusema hayo, mimi niwapongeze wote ambao wamejitolea kutoa vifaa hivi na wote ambao tumehudhuria hapa, ni jambo la muhimu. Na wadau ambao mko hapa, mheshimiwa diwani huko, mwenyekiti huko mtaani au kijijini, kuna wadau wengine ambao wanaweza wakachangia. Kwa hiyo mchukue hiyo changamoto na tutafurahi tukiona wanakijiji au mwenyekiti na kamati yako, diwani na jopo lako, na nyinyi mnasema na sisi tunachangia kiti kimoja, itakuwa ni faraja, mtakuwa mmeunga mkono juhudi za serikali. Kwa hiyo nayo hilo mlichukue, muone kwamba ni jukumu la jamii pia na yenyewe kuchangia. Kwa kusema hayo, nashukuru sana, nawatakia kila